Diamond ameamua kuwaziba midomo wale wanazengo, wale wenye chokochoko na wale walioamini kwamba kipindi wakati ambao sasa hivi Zuchu anaopitia baada ya kugombana na Juma Lokole, lakini pia na baada ya kuandika barua iliyoonekana kabisa kwamba hajafurahishwa na kitendo kinachofanywa na kina Juma Lokole kwa lengo la kumchafua, lakini pia na kumtukana na kumdhalilisha, kwa sababu ishu kubwa ilikuwa ni swala zima ambalo Zuchu kwa nini haolewi, Zuchu kwa nini ni king'ang'anizi ama king'ang'a. Yani ilikuwa ni swala ambalo Zuchu binafsi ilifikia hatua moyo wake na wenyewe kama binadamu, kama mtoto wa kike, akaamua kulipuka na barua ili mradi moyo wake uweze kuwa safi na salama. Sasa Diamond Platnumz bwana ameendelea kuwaonyesha na kufanya kiburi zaidi kwamba yani kuhusu swala zima la Zuchu atamuoa tena. Katika swala aliloweza kulifanya, imekuwa ni ajabu sana kuweza kumsifia mwanamke wake, mpenzi wake, kwenye swala zima la utamu wa kitandani, yani utamu wa penzi la Zuchu. Manake kiuhalisia Diamond anaona kabisa kwamba hakuna mwanamke kama Zuchu kwa sasa, yani hajamaanisha kwamba labda Zuchu ndo mwanamke mzuri, kwamba hakuna mfano wa kuweza kumfikia Zuchu, lakini alichokisifia ni kitu ambacho kiko ndani ya penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Hivyo hakuna anayejua pengine utamu wa Zuchu ama Zuchu anampa kitu gani, lakini kama unavyoweza kuona hiyo ishara na hiyo alama unayoiona hapo na hilo duara tuliloweza kulizungusha, yani kiuhalisia kama una D4 utakuwa umeweza kuelewa, lakini Diamond ameweza kusifia hicho kitu na amesifia kabisa ubora wa kile alichonacho Zuchu na yale anayompa Zuchu. Ndo maana kuhusu swala zima la ndoa kati ya Diamond na Zuchu, Diamond ameendelea kuthibitisha kwa mdomo wake kwamba atamuoa, lakini pia penzi lao bado linaendelea kuwa shata shata. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakitamani na wakifikiria labda pengine wataachana ama pia kila mmoja atafanya mambo yake, na kuna wengine wameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba baada ya Zuchu kutoa ile signed under WCB, basi kuna watu wanaamini kwamba anaondoka pale Usafini, yani WCB. Lakini taarifa na a breaking news and a good news ni kwamba Zuchu mpaka sasa hivi huo mpango hana na bado ataendelea kuwepo Wasafi. Na kuhusu swala zima la mahusiano kati ya yeye na Diamond, manake still bado wako pamoja na hakuna ugomvi wala chokochoko inayoweza kuruhusiwa kwa lengo la kufanya wasifikie malengo yao ya ndoa katika mwaka huu, ambapo Diamond aliweza kuweka nadhiri kwamba kabla mwaka hujapita na kabla ya Ramadhani, manake ni lazima atamuoa dada yetu Zuhura bintu Zuchu. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment, mchongo ndo kama huo.